Naam, sasa muda wetu umekwenda mwisho. Nini wito wako kwa Watanzania?
Wito wangu kwa Watanzania, nataka niwaambie Watanzania, tulikotoka ni mbali. Tumetoka Tanzania ya madaktari 7 tu, na ninaweza nikawataja kwa majina. Leo tunao madaktari kwa maelfu. Tumetoka kwenye Tanzania ambayo mimi nikiwa dio Mbeya na kwenda Dar es Salaam nilikuwa nachukua siku 3. Siku ya kwanza nalala Iringa, siku ya pili nalala Morogoro, siku ya tatu nafika Dar es Salaam. Leo unaondoka Dar es Salaam saa 12, saa 9 huko Mbeya. Kwa kifupi nataka kusema nini? Kwa kifupi ninachotaka kusema, matatizo ya nchi hakuna hata siku moja tutakapokuja kusema sasa matatizo yote yamekwisha. Haleluya! Ni wakati tutakapokwenda wote mbinguni. Lakini tukiwa hapa duniani, hata nchi zilizoendelea, angalia juzi juzi hapa uchumi ulivyotikisika ulimwengu mzima. Kwa hiyo Watanzania, mimi nawasihi tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuendelee, kila mtu atafute njia ya kuboresha, ya halali ya kuboresha maisha yake. Tuondokane na hii tamaa isiyo na kiasi, kwa sababu tamaa isiyo na kiasi itatupeleka mahali pabaya. Nchi yetu ni tajiri, nchi yetu ni ya amani, na tukivitumia hivi vyote viwili kwa nia njema, Tanzania itaendelea.